Hiyo wakati huu pia imelazimu nifanye uamuzi ambao ni wa kina kabisa, ile yani soul searching. I had to pray about this for a long time because now it was Nairobi, Bungoma, Nairobi, Bungoma. Nasema Nairobi watu wananijua, Bungoma watu wanajua jina yangu lakini hawanijui. Si ndio? Watu wengi wanajua jina yangu lakini hawajui mimi. Sawa? Kwa hivyo nilipokuja huko ni kama naanzia ground zero. Lakini uzuri nimepata wale viongozi wa huku na nyinyi mumenichukulia juu sasa, na hata sijashtuka sana, sijaogopa. Najua safari itakuwa mzuri, na hii safari mimi nataka tutembee pamoja, na nawaomba tafadhali, mwanzo ni huu, tuende hatua kwa hatua mpaka tufike mwisho, si ndio? Tutasherekea tukifika kileleni, si ndio? Kama tunaenda kupanda hiyo mlima, lazima tuende pamoja. Wazungu wanasema ukitaka kwenda mbali sana, tembea na wenzako, lakini kama unataka kwenda haraka haraka, unaweza enda peke yako, si ndio? Kwa hivyo mimi naomba tuandamane, hii ni kaunti kubwa. Sasa tusiposaidiana itakuwa kazi mzito. Sasa nyinyi mkinishikilia huku na huku na mimi napitia huku kwingine, tutarahisishia safari, si ndio? Na naona nia iko, naona mambo iko si mbaya sana. Kwa hivyo hata mimi sijaingia ground, lakini nimeona wale wapinzani wangu wameanza kubabaika sana. Kwa hivyo tukiingia tuanze sasa kuchokora, si watatoroka? Sasa wacha tushikilie hapo. Mimi nimejitolea, mimi nataka kufanyia kazi. Kazi yangu ni kuhudumia wananchi. Sijakuja kujinufaisha. Sijakuja kuchukua mali yenu. Mimi nimekuja niwasaidie hata kujenga mali. Lazima tuangalie sisi kila siku ukiamka, there's something called hope. Unatarajia kesho itakuwa bora zaidi kuliko leo, si ndio? Na kama unatarajia hivyo, ndiyo itafanya hata uamuke uende kazini, ndiyo itafanya uamuke uende ufanye ile mambo unataka kufanya. Kwa hivyo let us have hope that now mwamko mpya inakuja. Sawa sawa.